Watu ya Loima. Wapi nduru ya party leader wa Ford Kenya, Moses Wetangula?
Ndugu zetu wa Loima, hamjambo tena. Mata, mata Loima, mata Turkana. Iko furaha kubwa kuwa hapa. Nimewahi kufika hapa mara mingi tukitafuta kura. Leo tumekuja hapa na Chief Hustler, ndugu yetu William Ruto, rais wa tano anayekuja. Ndugu zetu wa Turkana, nimekuja hapa juzi kwa niaba ya Kenya Kwanza nikiwa na patron wa wafugaji Aden Duale. Tulikaa hapa Lodwar na tukasikiza maoni ya Waturkana wote, walikuwa wametoka kila pahali mpaka kule Kibish, na kila mmoja alisema shida ya Mturkana ni maji, ni malisho, ni usalama. Munavamiwa kila wakati na majirani wenu kutoka every direction. Mpaka yetu kule na Ethiopia usalama ni kidogo. Hata nikaambiwa hapa kwa ziwa la Turkana, the largest inland lake in Kenya, pia mna changamoto ya usalama kwa wale wavuvi. Na sisi kama Kenya Kwanza tunaangazia mwananchi wa chini. Serikali yetu ya awamu ya tano itahakikisha kila mwananchi anayefanya kazi yake, iwe ya uvuvi, iwe ya malisho, iwe ya ukulima wa kunyunyizia maji, iwe ya biashara, ataheshimiwa, atalindwa, atasaidiwa na serikali. Kule ninatoka Bungoma, tuna jamii kubwa sana hasa hapa Kitale ya Waturkana. Trans Nzoia hapa peke yake niko na kura za Waturkana zaidi ya 5,000. Kila mwaka tunapiga kura pamoja, na leo tumekuja kuwaambia kuungana kwetu kwa vyama vyetu UDA, Ford Kenya, ANC na vingine ni kuleta Wakenya pamoja, tuwatoe katika wasiwasi ya kila wakati mtu mmoja kuteka nyara nchi yetu ikifika wakati ya uchaguzi. Tumetembea Kenya mzima na Wakenya wameamua ya kwamba siasa ya vitisho na siasa ya utapeli, siasa ya madharau, siasa ya kukoseana heshima lazima itakwisha. Ule mzee tunabishana naye, mtaona kwa mitandao mwaka wa 2017 akiambia Wakenya yeye hataki kusikia kamwe mambo ya manual register, akisema serikali imetumia mabilioni ya pesa kununua KIEMS kits na lazima technology itumiwe kupiga kura. Leo amepiga Bautan, anasema kama manual register hakuna, hakuna kura, na ni yule yule tu. Baada ya miaka 5 amesahau. He's suffering, kwa Kiingereza tunasema selective amnesia. Yeye atajua hajui. Tukifika tarehe 9 asusie kura, aparticipate kwa kura, Wakenya watachagua serikali mpya, kwa sababu hii Kenya haitatekwa nyara na mtu mmoja na kuhangaisha watu. Leo anasema hiki, kesho anasema hiki. Amegeuka sasa, anasema sisi Kenya Kwanza tunataka kuiba kura, na mnajua mwizi anafikiri kila mtu ni mwizi. Yeye amezoea mambo ya njia ya mkato, sasa anafikiri wengine pia wanajua hiyo njia ya mkato. Anahangaika, anatembea. Sisi tulisukuma gurudumu yake, Tulikuja na yeye mpaka hapa, akageuka akatutusi, tukaenda njia yetu. Kule tunatoka sasa, yeye hata kupata candidate ni shida, hana, kwa sababu tumeamua nchi yetu ina maana zaidi kuliko mtu mmoja kuendelea kutuhangaisha. Na wale watu wangu wa Mulembe wanasema ukiona mtu anauza ng'ombe mzee sokoni, uliza mchungaji. Na sisi ndio tumetembea na yeye 2013, 2017, tunajua. Kwa hivyo ndugu zetu wa Turkana, tunataka serikali ya awamu ya tano Mturkana awe hapo kwa meza. Huyu Chief Hustler wetu amemteua Gavana Nanok, yeye ndiye Director General wa Campaign Secretariat ya Kenya Kwanza. Bunge iliyopita ya Senate ile ya 2013-17, huyu Chief Hustler aliteua Ekwee Ethuro kuwa Mturkana wa kwanza Kenya hii kuwa speaker. Mimi hapa na Ford Kenya tulisaidia John Munyes kuwa waziri wa kwanza Kenya hii Mturkana. Mimi mzee Kibaki aliniambia we chukua waziri, nikamwambia hapana, patia Munyes, yeye ni chairman wa chama changu. Nikarudi nyuma nikabaki assistant minister, baadaye ndio nikakuja kuwa minister. Mimi nikiwa waziri wa foreign affairs nilichagua Mturkana wa kwanza historia ya Kenya kuwa balozi, anaitwa Richard Ekai. Akaenda kule Thailand, nikamsukuma huko, akasukuma miaka 6 na nusu. Wakati wa 2013 tuligawana serikali Nairobi tukiwa mseto, nikapata nafasi moja ya waziri, nafasi moja peke yake kwa chama chetu, nikapatia msichana Mturkana anaitwa Kamais, akakuwa waziri wa elimu, msichana Mturkana, waziri wa elimu Nairobi, akasukuma miaka 5. Kwa hivyo ndugu zetu wa Turkana, tuko hapa tukiwa nyumbani, we are part of the happy family of the Turkana people. Na tunasema ile safari tumetembea, msirudi nyuma. Tunaingia kwa serikali kwa sababu tunajua hakuna njia yeyote huyo mzee wa kitendawili anaweza kutushinda kura hii. Rais Uhuru Kenyatta alisukuma yeye, akamwambia nitakutembeza baada ya BBI. BBI ikazama. Akageuka akasema nitakutembeza ukishachagua running mate. Amechagua Mama Karua kama running mate. Sasa unaona kitendawili na Karua wanahangaika peke yao. Rais Uhuru amebaki nyuma na ametoa siri yenye tulikuwa tunajua ya kwamba wakati Kitendawili alienda kujiapisha, a treasonable act, alikuwa anataka kumwaga damu ya Wakenya. Na ndivyo sasa tunaona akiona tu giza mbele kwamba anaenda kuanguka kura, anaanza kutoa matamshi isiyoeleweka. Mara Kenya Kwanza wana print ballot papers, mara Chebukati haaminiki, mara anataka manual register, mara anataka hii. We want to tell you Bwana Kitendawili, upende usipende, kura itapigwa tarehe 9. Wakenya wameamua na watachagua William Samoei Ruto. Na hapo ndani Mturkana pia ameamua. Nikimalizia, sisi tukiingia, ni aibu kubwa miaka 60 baada ya uhuru wa Kenya, mtu yeyote Kenya hii kukosa maji. Ni aibu kubwa Mkenya kuhangaishwa na jirani yake kiusalama miaka 60 baada ya uhuru. Mheshimiwa President wetu, wakati wa serikali ya Kibaki, wewe na mimi tulikuwa mawaziri, Na Mzee Kibaki alitutuma tukakuja hapa Turkana. Mimi, hayati Saitoti, hayati Kajwang', hayati Yusuf Haji. Na tukapeleka maneno kwa cabinet yenye tulikuwa na wewe. Tukasema tutaweka kambi ya AP na GSU every 50 kilometers along the border with Uganda, with South Sudan, with Ethiopia, ili Mturkana apate nafasi ya kuishi kwa usalama. Tukiingia kwa serikali ya awamu ya tano, because that is already a cabinet decision, tutaitekeleza ili mpate kukaa kwa amani. Wakati tumekuwa hapa, mama moja anafanya biashara ya agrovet hapo, alisema sisi tunahitaji tu malisho ya ng'ombe, tuletee hay kama inawezekana, au tusaidie tuzalishe hay yetu, tusambaze kila mahali, Mturkana aishi kwa amani. We want to assure you, we shall not let you down. We shall work together. And together we shall succeed, because Kenya must be one big happy family called Kenya, yenye hata Mwelmolo ana nafasi yake, mwenye hata Mpokomo ana nafasi yake kwa meza ya uongozi. Nataka kuwaomba, niko na vijana wangu hapa wa Ford Kenya pia, mkisukuma UDA, sisi ni partners, sukuma Ford Kenya pia. Tukiingia, we are one family. Akiwa MCA wa Ford Kenya ni sawa, akiwa wa UDA ni sawa, because tumeambana, tumeshikana kama jamii ya Kenya Kwanza. Wacha nimalizie hapa, nimuite kijana Bishop, rafiki yangu. Tumekaa na yeye kule Nairobi, anafanya kazi vizuri, na yeye ni mcha Mungu. Mumesikia ule mzee wa kitendawili akisema yeye akiingia makanisa ndogo ndogo atafunga. Akaanza kusema yeye sijui mambo, hana heshima hata kwa Mungu. Sisi tunataka mcha Mungu. Tukiomba Mungu anasikia shida zetu, anatusaidia kutatua. Mtampatia huyu Lodebe kura? Mtampa kura awe gavana wetu? Na wacha nione kura ya Hustler mwenyewe kama president. Asante sana, Mungu awabariki. Tutembee tumalize hii safari, imebaki siku 30 peke yake. Thank you.
Asante sana, makofi kwa